Ni kweli hakuna sheria ya kuwapa utaratibu wa kuwapa wafanyakazi likizo ya bila malipo kunapotokea majanga ya namna hiyo. Kwa mujibu wa sheria, kama kunatokea majanga ya namna hiyo, njia ni moja tu ambayo ndio njia mwafaka, nayo ni kuwaachisha wafanyakazi kwa mfumo wa redundancy. Kwa maana ya mwajiri anapokuwa ameona kwamba anafanya shughuli zake lakini shughuli hizo haziendani na hali ya uchumi na utendaji wa wakati huo wa taasisi yake au kampuni yake, basi ana wajibu kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini kuanza mchakato wa kupunguza wafanyakazi kwa kufuata mfumo wa redundancy ambao kwa Kiingereza tunasema termination by operational requirement. Na mfumo huu unapatikana au kwenye sheria huko kwenye kifungu namba 38. Mwajiri anapaswa kuwaeleza wafanyakazi hali halisi.
Lakini tungependa kufahamu nini hasara na faida zake kwa mwajiri lakini pia kwa mwajiriwa.
Hasara kwa mwajiri ni kwamba atapoteza wafanyakazi ambao wamefanya nao kazi kwa muda mrefu, ambao wana ufahamu wa hiyo kazi na hawa atawapoteza kwa sababu wameshindwa kuwalipa. Kwa hiyo hiyo ni swala la hasara, lakini sidhani kama mwajiri yeye ataona hilo kama ni hasara sana, kwa sababu pia inamsaidia na yeye kuweza kuweka mizania yake ya mahesabu.
Na tukiangalia kwa hiyo sheria, ili waajiri wasitumie kigezo hiko cha kuwafukuza tu watu kazini.
Na mchakato mrefu kabisa umewekwa wa kufuata hilo kabla mwajiri hajafikia hapo. Kwanza lazima atoe notice, na hiyo notice ihakikishe kwamba imemfikia mwajiriwa, lakini pia imefikia vyama vyake vya wafanyakazi. Kama yuko kwenye chama cha wafanyakazi, ifike kwenye chama cha wafanyakazi. Au kwa hiyo wafanyakazi wakishapewa ile notisi, ni notisi ya kuwaita kwenye majadiliano. Kwa hiyo ni mchakato wa majadiliano, unawaeleza kwa nini unataka kuwafukuza kazi na wao wanakueleza kwa nini usiwafukuze kazi. Alafu mnajadiliana na kutengeneza utaratibu mpaka pale mtakapofika mmekubaliana kwamba sasa hapa kwa kweli hili limeshindikana.